Huyu mshikaji anaitwa Idris, halafu huyu bibie anaitwa Jolini. Leo mara ghafla hapa nyumbani wanavamiwa na hawa majambazi, na hawa majambazi unaambiwa wamevurugwa kinoma msee, wanachotaka ni pesa. Lakini mara ghafla hawa majambazi basi wanamkamata bibie Jolini, washikaji wamevurugwa kinoma. Basi unaambiwa wanambaka huyu bibie Jolini na mshikaji Idris akiwa anatazama. Kumbe huu mchezo wote ameucheza Idris, hawa majambazi waje kumbaka mkewe na wabebe pesa ili baadaye wakagawane. Lakini kinachokuja kumkuta Idris baadaye, baada ya kumfanyia hili tukio mkewe, anajuta. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recap na mimi naitwa Roboti. Basi usisahau kusubscribe, usisahau kulike video na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha komenti yako, changia topic ya leo. Eti ni nini ambacho kilimtoa kanga manyoya? Je, kilichomtoa kanga manyoya ni nini? Dondosha komenti yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi filamu inaanza, huyu dada anaitwa Jolini. Jolini yupo na marafiki zake wanamsimanga kinoma. Bibi ya Jolini ana mpenzi wake mmoja anaitwa Idrisi. Basi Idrisi ni jamaa mmoja maarufu kinoma kwenye mtandao, na marafiki zake na Jolini wanamtazama, lakini Idrisi unaambiwa anamtendea vibaya kinoma Jolini. Cheki Jolini jinsi ambavyo anaonekana, wakati Idrisi ni mtu mmoja maarufu kinoma. Basi marafiki zake na Jolini wanamsimanga kinoma Jolini mpaka sio poa. Basi siku ambayo inafuata Jolini anarejea nyumbani, lakini akiwa na mawazo kinoma. Mara ghafla anakuja huyu mshikaji. Huyu mshikaji ndio mmewe, na huyu mshikaji anaitwa Idrisi, na anamwambia Jolini asaini hii talaka kwamba bibi ya Jolini hatakiwi kabisa kumfuatilia Idrisi, na Idrisi atampa kadi ya benki bibie, atanunua chochote kile ambacho anataka, lakini bibie lazima asaini hii talaka kwamba hatakiwi kabisa kumfuatilia Idris. Basi bibie anampenda kinoma huyu mshikaji na anashangaa kwa nini huyu mshikaji anafanya hivi. Basi bibie Jolini akasaini, lakini ni kwa shingo upande kinoma. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Siku inayofuata kinachotokea hapa ndani, wanavamiwa na hawa majambazi wamevurugwa kinoma, wanachotaka ni pesa mse. Basi majambazi wanataka pesa kinoma, lakini bibie Jolini anasema sikia, sisi hatuna pesa hapa ndani, hatuna pesa hapa ndani. Lakini hawa majambazi wanamkamata huyu bibie Jolini, unaambiwa wanambaka na Idris akiwa anatazama. Basi bibie Jolini anabakwa ile kikatili kinoma, unaambiwa, na huyu mshikaji Idris akiwa anatazama. Sasa hizi ni wiki mbili baadaye, bibie Jolini amekaa kinyonge kinoma, anaumia, na Idris anakuja anamdharau kinoma mkewe, unaambiwa, kwa sababu mkewe alibakwa na majambazi. Basi bibie Jolini anaumia kinoma, lakini chuma Idris hakijali, na basi chuma Idris kinakuja kwa huyu dada, na huyu dada anaitwa Vione. Basi hiki chuma Idris kinaendelea kuruka na huyu dada kinakula burudani tu kikiwa na huyu dada Vione, na huyu rafiki yake wa karibu anaitwa Bolaji. Baadaye anaondoka na Idris anaendelea kula burudani na Vione. Basi baadaye huyu mwamba Bolaji anafunga safari, anakuja supermarket, na hapa supermarket pana huyu dada Jolini anafanya shopping. Basi Bolaji naye pia anafanya shopping, lakini baadaye muda wa kufanya malipo, hii kadi Jolini ambayo alipewa na mme wake atanunua chochote ambacho anataka, ili mradi tu asaini ule mkataba asimfuatilie mmeo Idrisi. Kumbe hii kadi haina hata 10. Yule mmeo Idrisi alimfanyia uhuni, unaambiwa. Na basi huyu mshikaji Bolaji akaona, na Bolaji akakamata kadi yake na akamlipia Jolini. Basi siku ambayo inafuata bibi Jolini anakuja kwa mama, anaumia kinoma. Idrisi anamtesa kinoma Jolini, na Idrisi amebadilika kinoma, na Jolini anaumia mpaka sio poa. Lakini mama akamwambia Jolini haya yote yataisha, kwa hiyo Jolini aendelee kuwa na Idrisi. Basi Jolini akiwa barabarani ana mawazo kinoma, honi inapigwa, unaambiwa bibie mapenzi anamtesa kinoma, hata asikii. Lakini kumbe huyu mshikaji Alikuwa ni Bolaji anamuona tena huyu bibie akiwa na mawazo kinoma, na siku zile alimlipia kule supermarket. Basi leo Bolaji akampa lifti bibie na bibie akamshukuru, manake bibie ni kama amechanganyikiwa. Basi mshikaji ikabidi atoke na bibie, wanakuja mitaa hii wanapata chakula. Basi wakawa karibu na bibie Jolini anamshukuru kinoma Bolaji, na basi baadaye wakabadilishana namba na hao wawili wanafurahia kinoma. Basi huyu mshikaji Bolaji akampeleka bibie mpaka nyumbani ile usiku usiku wakiwa kwenye gari. Ilikuwa noma. Basi bwana, basi siku ambayo inafuata huyu mshikaji Bolaji anamjali kinoma Jolini, anampigia simu ili kujua anaendeleaje. Mchizi amekuwa ni mtu poa kinoma kwa bibie. Basi bibie Jolini siku ambayo inafuata anakuja kwa mamake na kumweleza kwamba Idrisi amekuwa hana furaha na mimi, sijui ni kwa nini. Lakini mama anamwambia mkipata mtoto basi mume wako Idrisi ndio atakuwa na furaha na wewe, kwa hiyo msiachane, endelea kuvumilia. Basi bibie Jolini anaumia kinoma. Sasa huko upande wa pili ni kwenye hii kampuni. Kumbe Idrisi anafanya kazi kwenye kampuni moja na huyu mshikaji Bolaji. Halafu hao wawili wapo karibu kwa sababu Idrisi ana mahusiano na Vione, na Vione ni binamu yake na Bolaji. Basi baadaye Bolaji wanakutana na Jolini na wanaendelea kuwa karibu kinoma, wanafurahia. Na basi Bolaji akamwalika Jolini aje kwenye moja kati ya pati. Basi Jolini akatoka chicha kinoma, mshepu ule walai da. Lakini Bolaji akamwambia hapana, huwezi kuvaa hivi kwa sababu ni karamu ya kiofisi. Basi kweli huyu bibi Jolini akasema ngoja nikabadilishe nguo, na bibi Jolini anajilemba kinoma. Na huku upande wa pili Bolaji anazungumza na Idrisi. Hawa wawili wanafanya kazi kwenye kampuni moja, licha ya kwamba Bolaji hajui kabisa kwamba Idrisi alikuwa amemoa Jolini. Basi baadaye bibi Jolini anakuja ofisini kama alivyoalikwa, na ile mara ghafla anashangaa anamuona mmewe Idrisi wako na Bolaji wanafanya kazi sehemu moja, na hawa wawili wapo karibu kinoma, na hapo ndipo pakawa patamu kinoma. Bibi akajikuta anashangaa tu ile. Basi bibi Jolini alidua kinoma na baadaye anaondoka, na Bolaji anamuuliza Idrisi, kwani unamjua huyu dada? Idrisi anasema hapana, lakini Idrisi akamuuliza Bolaji kama anamjua huyu dada. Basi Bolaji akasema ndiyo, huyu dada ni rafiki yangu. Basi Idrisi anakuja kwa Jolini anamfokea kinoma. Mara ghafla Bolaji anakuja na Idrisi anazuga kama vile alikuwa hamfokei Jolini. Basi Bolaji akazungumza na Jolini na baadaye Jolini anaondoka, lakini Jolini akiwa nyumbani anaumia kinoma, anajihisi kama vile ana bahati, amempata mtu ambaye anampenda kinoma, huyu mshikaji Bolaji, lakini kumbe Bolaji ni rafiki yake na Idrisi. Da, bibi ya Jolini anaumia kinoma unaambiwa. Na mara ghafla Idrisi anakuja na anakuja kwa Jolini, anamwambia Jolini, Jolini, kwa hiyo una mwanaume mwingine tena, huyo mwanaume mwingine ni rafiki yangu. Basi Jolini anamwambia Idrisi, ni miaka miwili sasa hivi umekuwa haueleweki, haujali kuhusiana na mimi na bado unaendelea kuniuliza yule mwanaume mwingine ni nani. Hivi kwa nini unanifanyia hivi Idrisi? Idrisi, kwa nini lakini? I'm so fucking tired with you. Basi baadaye bibi Jolini anaondoka na baadaye Idrisi anakuja kukutana na Bolaji, lakini Bolaji anashangaa Idrisi amekaa kinyonge kinoma. Basi Bolaji anashindwa kumwelewa Idrisi, na basi baadaye Idrisi anarejea kwa huyu mpenzi wake wa sasa hivi, huyu dada Vione, lakini Idrisi ni kama ana mawazo kinoma. Idrisi ni kama kuna tukio amefanya linamtesa kinoma. Basi mpenzi wake Vione ikabidi ampe buruda mshikaji, na hii sini siwezi kuionesha, watoto wa form 6 wako mtaani, halafu shule zimefunga sasa hivi, kwa hiyo kumradhi. Basi upande wa pili kwa Bolaji akakutana na huyu bibie Jolini, na Jolini akamweleza Bolaji kwamba mimi na Idrisi tulikuwa kwenye mahusiano na Idrisi alinipa talaka ni saini kwamba mimi na yeye tutakuwa kwenye mahusiano, lakini sitakiwi kumfuatilia. Hivi ndivyo Idrisi alivyoniambia ni saini, na ndio maana siku zile nilivyokuja ofisini alishangaa kinoma. Na baadaye Bolaji anajiuliza maswali mengi kinoma. Idrisi amemoa binamu yangu Vione, kumbe Idrisi alishakuwa na mahusiano na huyu dada Jolini pia. Basi Bolaji anaumiza ndonga, anaumiza kichwa, anajiuliza maswali hadi sio poa. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Bolaji Pamoja na Jolini wanaendelea kuwa karibu na wanafanya kazi kwenye hii ofisi, lakini Idrisi anaumia kinoma kwa alichomfanyia Jolini hapa ofisini. Basi Bolaji pamoja na Jolini zikawa ni buruda tu, hao wawili sasa hivi imekuwa ni fulu buruda tu, wanaendelea kufurahia. Basi baadaye Bolaji anakutana na huyu binamu yake Vyoni, na Vyoni anamwambia Bolaji, mimi nampenda kinoma Idrisi, Idrisi ni mume wangu wa maisha, yani mimi Idrisi nampenda kinoma. Lakini kumbe Bolaji tayari anajua kwamba Idrisi ni mshikaji ambaye hajatulia, na isitoshe Idrisi alishamfanyia tukio baya Jolini. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, baadaye Bolaji anakuja kumtambulisha huyu binamu yake Vyoni kwamba huyu dada anaitwa Jolini na Jolini ni mpenzi wake na Bolaji. Basi Vyoni akafurahia kinoma, huyu ndugu yake Bolaji sasa hivi ana mpenzi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, huyu dada Jolini anakuja kuona kumbe binamu yake na Bolaji huyu dada Vyone ndio ana mahusiano na Idrisi, na bibia Jolini anagundua huu mchezo hii leo hapa ofisini, na hii leo wanapata chakula kwa pamoja. Idrisi yuko na ubibie Vyone na huyu mshikaji Bolaji yuko na huyu dada Jolini, lakini kumbe kati ya Jolini pamoja na Idrisi walishakuwa kwenye mahusiano, na Idrisi akampa talaka mbaya Jolini, na hapo ndio panakuwa patamu kinoma. Sasa hawa wote leo wanapata chakula kwa pamoja, lakini unaambiwa Jolini ana hasira kinoma, hataki atakula chakula. Basi baadaye bibi ya Jolini anakuja kwa huyu mshikaji Idrisi, anamwambia kwa hiyo Idrisi, sasa hivi umetengeneza mahusiano na Vyone, kazini yake na Bolaji, binamu yake na Bolaji. Na huyu mshikaji Idrisi anamlaumu huyu dada Jolini kwa nini ametengeneza mahusiano na Bolaji wakati ni rafiki yake na Idrisi. Basi baadaye Bolaji anakuja na Idrisi anazuga kama vile alikuwa hagombani na Jolini. Basi baadaye Vyoni anakuja na anakuja kwa huyu dada Jolini. Vyoni anamdharau kinoma Jolini na anamwambia Jolini, unajua Idrisi hakutaki na hata binamu yangu Bolaji unajilazimisha tu, hakutaki na sitaki kukuona na binamu yangu Bolaji. Basi Jolini anaumia kinoma. Baadaye Bolaji anakuja anaomba watoke na Jolini, lakini Jolini anagoma, anaumia kinoma. Na basi baadaye Vyone anakuja kwa Idrisi, anamuuliza Idrisi kati yake na Jolini kilitokea nini. Basi Idrisi anasema walishapeana talaka, lakini sasa hivi Bolaji amemtafutia kazi Jolini, wanafanya kazi pamoja. Kati ya Jolini pamoja na Idrisi wanafanya kazi pamoja, kumbe mwanzoni walikuwa kwenye mahusiano. Basi baadaye Jolini anarejea nyumbani akiwa anaumia, ana mawazo kinoma kwa sababu Vyone amemtukana Jolini asiwe karibu na Bolaji. Lakini baadaye Bolaji kwa sababu anampenda kinoma Jolini anapata hasira kinoma, anamfuata Idrisi, anamsingua kwamba Idrisi ametengeneza mahusiano na ndugu yake Vyone, kumbe Idrisi alishakuwa ana mke ambaye ni huyu dada Jolini. Basi Bolaji anamsingua kinoma Idrisi, kwa nini Idrisi amemfanyia tukio baya kiasi kile Jolini, alafu baadaye Idrisi akaja kutengeneza mahusiano na binamu yake na Bolaji huyu dada Vyone, na Idrisi tayari ameshasinguliwa na Vyone. Basi Idrisi akaja kuomba msamaha kwa Jolini warudiane, lakini Jolini anagoma, hataki tena mahusiano na Idrisi. Basi Jolini sasa hivi amekaa hapa nyumbani, hapokei simu ya Idrisi wala simu ya Bolaji, wakati kumbe Bolaji anampenda kinoma Jolini na anampenda kweli. Basi Bolaji anaumia kinoma, na baadaye Bolaji anafunga safari, anakuja kwa Jolini, anamwambia anampenda kinoma na kwa nini Jolini hapokei simu. Lakini Jolini bado aligoma kufungua mlango, na baadaye basi Bolaji akaondoka. Basi baadaye Bolaji anazungumza na huyu ndugu yake Vyone, na Bolaji anamwambia Vyone kweli Bolaji anampenda kinoma Jolini, na Vyone awe makini sana na Idrisi kwa sababu Idrisi si mtu mzuri. Na basi Idrisi anakuja kumchimba mkwala Jolini ili warudiane, lakini bibi ya Jolini anagoma kabisa, hataki tena kurudiana na Idrisi. Na bibi ya Jolini basi anamchana ukweli Idrisi kwamba anamchukia kinoma kwa mchezo ambao Idrisi alimfanyia. Basi baadaye bibi ya Jolini anafunga safari, anakuja kumweleza mama ukweli mzima kwamba hata ile siku amevamiwa pale nyumbani, kumbe aliyofanya ule mchezo mzima alikuwa ni Idrisi. Idrisi alifanya wale majambazi wa mbake Jolini ili Idrisi apate nafasi ya kumwacha Jolini. Basi Jolini akamweleza mama ukweli, na baadaye anarejea nyumbani, anamkuta Idrisi nyumbani kwake, lakini Jolini anamtimua Idrisi, hataki tena kumuona hapa mjengoni. Bibi ya Jolini hamtaki tena Idrisi. Basi siku zikasonga mbele, na baadaye Bolaji anakuja kukutana na Jolini, na basi hao wawili wanaendelea kuwa karibu. Bolaji anamweleza ukweli Jolini kwamba Bolaji anampenda kinoma Jolini, na Idrisi akiwa na Vyone Anasema anataka kujua ukweli kuhusiana na Idrisi. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye Idrisi anakuja kumwambia Vione ni kweli Idrisi anampenda kinoma Vione. Basi leo kati ya Jolini pamoja na Bolaji, Bolaji kamletea barua Jolini kwamba hawa wawili wakaishi pamoja. Basi kweli baadaye wanafunga safari kati ya Bolaji pamoja na Jolini. Hii leo wanapakia vitu kwenye gari tayari kabisa kwenda kuishi pamoja. Basi wakiwa pamoja wanafurahia kinoma. Hawa wawili kati ya Bolaji pamoja na Jolini wanaendelea kuenjoy tu. Sasa leo mara ghafla huyu dada Vione anakuja hapa nyumbani kwa binamu yake na anamkuta huyu dada Jolini tayari wanaishi pamoja na Bolaji. Basi Vione anamwambia Jolini, nilikwambia ukae mbali na binamu yangu. Vione anampiga makofi Jolini. Vione anamwambia Jolini akae mbali na Bolaji, lakini mara ghafla Bolaji anakuja na Bolaji anamwambia Vione ole wake ampige Jolini kwa sababu Bolaji anampenda kinoma Jolini. Na basi Bolaji anamshauri huyu binamu yake Vione ni bora akae mbali na Idrisi kwa sababu Idrisi si mtu mzuri. Kumbe Idrisi hata pale kwenye kampuni anafanya kazi tu, na Idrisi ana matukio mengi sana mabaya. Basi kweli huyu dada Vione anafunga safari mpaka kwa Idrisi, na Vione anamwambia ukweli Idrisi hawezi kuolewa na Idrisi kwa sababu tayari ameshasikia habari zote za Idrisi. Basi Vione anakamata mabegi anaondoka hapa nyumbani kwa Idrisi. Na huku upande wa pili kwa Jolini pamoja na Bolaji wanafurahia kinoma, unaambiwa haya mahusiano yao sasa hivi wanaburudika tu, hao wawili wanafurahia. Leo wametoka out wanaenjoy tu msee, lakini Idrisi yuko hapa peke yake kutokana na tabia zake mbaya. Yule dada Vione alimwambia atakuja hapa, lakini Vione ameshajua Idrisi ana tabia mbaya na ndio maana amegoma kurejea kwa Idrisi. Basi Jolini pamoja na Bolaji wanaendelea kufurahia na hao wawili wanakuwa kwenye mahusiano, na Idrisi anaendelea kuumia kutokana na tabia zake mbovu. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha comment yako, na hii ni time ya kusoma comment yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza, eti haya maneno yana maana gani? Dead men tell no tales. Basi mshindi alikuwa ni Veronica Ima, licha ya kwamba hajalitaja kundi maalum ambalo huwa linatumia haya maneno. Lakini pia kuna huyu ambaye ametuma ujumbe wa sauti, tumsikilize, halafu nikirudi nitakuja kusoma comment yako. Tumsikilize Apple.
Hai, mambo, habari. Nimeangalia YouTube, kuna movie ulikuwa unasimulia, kuna swali umeuliza dead man tells no tales. Jibu lake ni is a typical use in situation involve secrecy, crime or betrayal where someone implies that once a person is dead they can't reveal secret or speak the truth. Hilo ndio jibu lake.
Basi Veronica Ima pamoja na Apple hawa ndio walikuwa wanakaribia kwenye jibu. Basi kuna zawadi zao. Haya, comment ya kwanza anaitwa Queen, big time kwa comment yake, na huyu anaitwa Esther, big time kwa comment yake, anasema tu kazi nzuri. Na huyu anaitwa Mosha, anaweka tu hizo kopa, anasema movie tamu. Na huyu anaitwa Pius, anasema yanatumika pale unapofanyiwa kitu kibaya, umekosa, anasema weka swali jingine, nishaweka pia. Na huyu anaitwa Nasir, anasema tu yeah. Na huyu anaitwa Denmark, anasema nimeangalia likapu mpaka mwisho, nimerudi kujibu swali. Haya maneno yanatumika na wanajeshi walio vitani na yana maana ya kwamba mwanaume aliyokufa hasimlii hadisi. Umekosa? Hebu jaribu kutoa swali la leo jibu. Na huyu anaitwa Official Pete Carol, anasema movie yako iko poa sana, tena ni nzuri, big time kwake, na anaweka tu hizo kopa comment yake chini. Na huyu anaitwa Mekopa, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Hadija, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Cherry Belly Nancy, big time kwa comment yake. Na huyu anaitwa Martin, big time kwa comment yako pia. Hilo swali tushamalizana nalo. Na huyu anaitwa DVJ Drain, anasema maana yake ni mtu aliyekufa hawezi kuonyesha ukweli kuhusu chanzo cha kifo chake. Umekosa. Lakini Joseph pia, big time kwa comment yako, swali limeshajibiwa. Na huyu anaitwa Inspiration, anasema jibu ni kwamba wafu waga hawasemi hadithi yoyote. Umekosa. Na huyu anaitwa Vero, ndiye ambaye alikuwa mshindi wa hili swali. Sasa hili neno waga linatumika kwenye moja kati ya kambi ambayo iko nchini Marekani, japo siwezi kuitaja, na ni moja kati ya kambi ina siri kubwa sana duniani. Sasa ikitokea mtu anataka kuachana na ile kambi, labda arejea kwa raia wa kawaida, Huwa hawakubali. Kwa hiyo ili kuendelea kutunza siri zao kwenye hii kambi, mtu yeyote ambaye atahitaji kutoka kwenye hii kambi basi anauliwa ili kuendelea kutunza siri za kambi, kwa sababu ni moja kati ya kambi ya jeshi yenye siri kubwa nchini Marekani na iko pembezoni kabisa na makazi ya watu, na hata ukienda kujiunga nao basi hautatakiwa tena kushiriki na binadamu wa kawaida, utashiriki na wao tu mpaka utakavyokufa. Haya, big time kwako Veronica Ima, japo ulikuwa na karibia kupata lakini hujasema inatumika kwenye kambi gani. Siombo pia big time kwa comment yako. Paula Mario pia anasema ila we roboti ulinionia kwenye swali la kuku na yai, nishakupa zawadi yake tayari, kashakuja DM huyo kabeba zawadi yake. Na huyu anaitwa Eriki, big time kwa comment yako, swali tayari limeshajibiwa. Big time kwa comment yako kutoka hapo Burundi. Lakini pia huyu anaitwa Evelina, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Lisa, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Gilbert anasema hakika fimbo ya Mungu aliweka sawa bunduki, malipo ya mwalimu hiyo. Big time kwa comment yako, japo sijakuelewa hii what the hell do you mean kuandika hivi. Huyu anaitwa Safari Photo kutokea pale nchini Marekani anasema wa pili leo brother roboti. Anasema haya maneno yanatumika kwa mtu aliyekufa ndio yanatumika, wafu hawasemi hadisi, umekosa. Lakini pia huyu anaitwa Paula Mario anasema wa kwanza guys, naombeni like zangu. Walikuwa ni wa kwanza kweli kutazama, lakini tabia ya kuomba like hapa nitakupiga mingumi. Haya, chukua like zako nne hizo bana. Hii ndio ilikuwa ni comment ya mwisho kwa siku ya leo, lakini pia kama hujadondosha comment, dondosha comment yako kwenye hii topic ya leo. Eti ni kipi ambacho kilimtoa kanga manyoya? Najua ulishawahi kusikia, nitakuonesha kilichomtoa kanga manyoya. Sasa je, kilichomtoa kanga manyoya ni nini? Dondosha comment yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Mimi naitwa Roboti na hii inaitwa Ostaz Recap. Basi usisahau kusubscribe channel, usisahau kulike video na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap. Bye bye, I'm out here.